Samia Suluhu Hassan oye! Chele Ushetu oye! Na mimi niungane na nyinyi hapa, mmewatumia salamu wale ambao wanadhani wanaweza wakatroti troti, lakini mimi nimezunguka nchi yetu, nimeangalia vibe na mahaba ya wananchi kwa wabunge wao. Nadhani Cherehani hapa naungana na nyinyi kusema kweli Cherehani ndiyo mpango mzima. Cherehani oye! Kwa ndugu zangu wale ambao mna troti troti, mimi niwape tu uzoefu, msipoteze muda wenu. Wataweza kweli? Wataweza kweli kushindana na Chele? Hawawezi. Wakafanya mengine, lakini sio kazi ya ubunge. Mbunge ni nani? Chele. Haya, message sent and delivered. Si ndio tunasema hivyo kwenye Kisukuma? Ushetu oye! Kwa hiyo ndugu yangu Mheshimiwa Cherehani, mimi nakupongeza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimeweza kulipa deni ambalo nimekuwa nikikuahidi muda mrefu kwamba kazi nzuri ambayo umeifanya ya kufuatilia miradi ya maendeleo. Mimi nimefanya kazi na wewe muda mrefu, toka huko kwenye ushirika ukaja bungeni, tumefahamiana muda mrefu. Na niwapongeze na kuwashukuru kwa kuunga mkono kwa nguvu zote Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawashukuru sana, tumepata ushindi mkubwa, na ushindi huu wala huhitaji kuuliza, kwani unajionyesha wenyewe. Leo hii tumeitisha mkutano wa hadhara, wananchi mmejitokeza kwa wingi mkubwa kwa sababu mnafurahia sera nzuri za Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani ambayo tuliwaletea kwenu mwaka 2020 na utekelezaji wa miradi ndani ya ilani. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia kazi nzuri ambayo inafanywa tukiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la uchaguzi, wananchi wanachagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee chenye sera nzuri, ndicho chama pekee ambacho kinasimamia yale ambayo tunawaahidi wa Tanzania. Kwa hiyo inapofika wakati wa uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kinapochaguliwa kwa ushindi, watu wasilalamike, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinatunza ahadi yake kwa wananchi katika uchaguzi. Tunakuja na ilani, tunasema ndani ya jimbo la Ushetu ipo miradi hii tumefanya, ipo miradi hii tunakamilisha, ipo miradi hii mipya tunaweka kwenye ilani mpya. Na leo hii nimekuja kuambia yale ambayo tunayafanya katika sekta za barabara pamoja na madaraja. Ushetu oye!